Kuna aina ya vifungo haviwezi vikamwachia mtu mpaka ameshinda kiburi. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko. Ukisoma Marko 7 kuanzia mstari wa 27, tunaona Yesu akiwa na huduma nyingine. Ghafla anakuja mwanamke Myunani. Na huyu mwanamke Myunani anakuja anapiga magoti mbele ya Yesu, alafu anamuomba amtoe pepo kwa binti yake. Sasa Marko 7:27 inaendelea inasema, akamwambia waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Anazungumzia nini? Alikuwa anafanya huduma na Mwisraeli ambaye kipindi hicho walikuwa ni watoto wa Mungu. Okay? Kwa maana ya kwamba ndio lilikuwa taifa teule. Maana yake nini? Waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hii ilikuwa statement ambayo ukiisikiliza kizazi cha sasa hivi, hapo hapo atainuka ataondoka kwa sababu ya kiburi. Kuna watu wameshindwa kupokea uponyaji kwa sababu ya viburi vyao. Kuna neno tu akisikia mtumishi wa Mungu ameongea, basi kesho yake haji kanisani. Na vingine ni vya kweli, anaambiwa tu kwamba hiyo nguo sio nzuri kuvaa, kesho yake ameacha. Tabia fulani inakemewa, kesho yake ameacha. Hilo ni lango la shetani kuendelea kukuharibu. Kiburi ni lango kubwa la shetani. Ni bora mtu anaishi katika dhambi kuliko mtu anaishi katika kiburi. Mtu anaishi katika kiburi, hata ukimwambia ni dhambi bado ataona unamuonea. Huyu mama hakuona anaonewa. Anaambiwa waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mbwa yupi yeye? Watoto wapi wa Israeli? Ni mbwa kwa sababu gani? Ni Myunani. Wayunani walikuwa ni waabudu miungu. Si unanielewa mpaka hapo? Mstari wa 28, naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Huyu mama anajibu kwa kujishusha. Kwanza anakubali kwamba hafai, lakini apati kutokufaa, lakini bado anahitaji ule msaada. Umenielewa? Maana yake nini? Alikubali kwamba kuna tatizo kwa Wayunani. Ni kweli kabisa kwamba Israeli ni taifa teule la Mungu na wao ni waabudu miungu. Wao ni mbwa na Waisraeli ni watoto wa Mungu. Ni mbwa kwa maana wanabadili miungu kila siku. Then Yesu aliposikia huyu mwanamke anamejishusha, akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto wake. Maana yake mimi siwezi kuzira, ninachokihitaji kina nguvu zaidi ya maneno uliyosema. Ngoja nikwambie, kuna watu waliacha kanisa kwa sababu kuna maneno waliyasikia. Kile kilikuwa kiburi, kilichowatoa ni kiburi. Kuna watu waliacha jumuiya kwa sababu kuna kiongozi alisema kitu fulani. Kuna watu walihama parokia, aliacha kanisa, alihama dhehebu fulani kwa sababu alisikia mtumishi fulani anasema hiki. Wewe ni tafsiri ya mtu mwenye kiburi, na ni tafsiri ya mtu ambaye hauko serious na huyu Mungu. Huyu mama alikuwa serious na uponyaji na kufunguliwa kwa binti yake kuliko chochote. So hakuruhusu neno lolote limzuie kupokea uponyaji binti yake. Unaenda kanisani kwa sababu ipi? Kama sababu ya kumfata Mungu ina nguvu zaidi kuliko maneno, kama upendo kwa Mungu wako ule upendo na nguvu zaidi, maana yake hautasikiliza maneno ya watu. Kama umewahi kuacha kwenda kanisani kwa sababu ya maneno fulani, kuna wengine hata hakuambiwa, ni kwenye mahubiri tu. Kwa mfano, kuna dada moja, kuna madada waliwahi kuingia humu wengi sana, na hili ni tatizo, wengi wanakuwa wanawake. Anaingia kwenye grupu, alafu akishaingia kwenye grupu anaanza kuuliza maswali, labda kanisa lenu liko wapi? Au kwani ile grupu ni la Wakatoliki, wa Sabato, wa Pentekoste? You don't know. Huyu jibu lolote utakalompa, yani huyu ni very easy kutolewa na shetani, kwa sababu moyo kwanza ashaufungua, ameshauweka kwenye engo fulani. Kuna jibu tu ukimpa anatoka. Kuna watu wanaenda na viburi walivyo navyo. Mimi ni Mpentekoste, mimi ni mtu fulani.
Kwa hiyo hawa watu wa hivi wote ni wadhambi. Siwezi mimi nikawa chini ya mtu fulani wa dhehebu fulani. So as long as yule mtu anamwamini Mungu, you never know. Umenielewa mtoto wa Mungu? So watu wengi kwa sababu ya viburi wamekuta wanakosa, wamejikuta wanapishana na uponyaji. Umenielewa? Yes. Mungu amekuleta somewhere ufunguliwe, unafika unaanza kuwa na kiburi kwa sababu kuna neno umelisikia, alafu lile neno limekugusa. No, lazima ujue ulichokifuata kina maana zaidi ya maneno ya watu. Unaenda kanisa unaacha kwa sababu umesikia tu siku moja wanakemea kitu fulani. Ngoja nikwambie, kuna watumishi sisi kuna muda unapewa umfuatilie, sio wa dhehebu lako. Alafu wakati unasikiliza mahubiri yake anaiponda dhehebu lako. Siwezi nikamchukia. Umenielewa? Kwa sababu najua ni mwanadamu ana madhaifu na yeye. Sasa lazima niwe serious na kile ambacho Mungu amenituma kuliko tu maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake yeye. Si tunaelewana mpaka hapo? Watu wengi wameshindwa hapa kwa sababu kemea dhehebu lako, unaacha na kumsikiliza. Kwa sababu kakemea familia yako, unamchukia. Kuna vitu utapishana navyo vya Mungu. Kuna misimu ya baraka utapishana nayo. Huyu mama alikuwa anaenda kupishana na uponyaji kama angechukia, kwa sababu kulikuwa na uwezekano yule mama pale pale angechukia, alafu ile imani yake ingeyeyuka, kwa sababu kiburi huwa kinayeyusha imani. Kuna siku namwombea dada mmoja, nilimpanga kwenye, huwa napenda sana kumtolea mfano, sijui kwa nini. Kwa hiyo nilivyompanga kuna kitu sasa nilivyompanga nikagundua hajajiandaa. Alikuwa anatakiwa kutoa huduma. Nikagundua hajajiandaa. So nikamwambia stop. Nilimwacha kwanza. Sasa alitakiwa mwanzoni afanye afu mwishoni kuna huduma aifanye. Nikamwambia usifanye hiyo huduma, atafanya mtu mwingine. Kile kilikuwa ni kipimo pia. Huyu dada alikuwa na kiburi ndani yake kimejificha. Alafu kumbe nikaja nikagundua kiburi hakikuwa cha kwake pia. Wakati namfanyia huduma, Roho Mtakatifu akaniambia kiburi, kemea roho ya kiburi. Wakati nakemea roho ya kiburi, mapepo yakaanza kusema, hey, tumeweka hasira na kiburi. Kwa nini? Ili aache kuwa anakusikiliza. Anapata faida gani? Anapokusikiliza anaharibu nguvu zetu. You see, kwa roho wa Mungu kumbe anaposikiliza tu mafundisho, kuna nguvu inaingia ndani yake, inafanya inaharibu mipango yao. Na tunashukuru Mungu alimfungua. Na ilikuwa ni mizimu. Lazima tufike mahali tujue kiburi kimekuwa kizuizi cha watu wengi sana. Na huwezi ukajua una kiburi mpaka umeambiwa una kiburi ukakataa sina kiburi. Yeah. Mtu yeyote anayeambiwa na kiburi akasema sina kiburi, huyo ndo mwenye kiburi. Kwa sababu unyenyekevu always huwa una submit. Unyenyekevu always huwa una submit. Mtu mnyenyekevu atataka kujua mtumishi na kiburi wapi? Atataka kujua hey. Lakini una kiburi, sina kiburi. Hujataka hata kujua kiburi gani. Tayari wewe una kiburi. Mungu atusaidie. Huyu mama alishinda kiburi akapokea kutoka kwa Mungu. Kuna watu hamwezi mkaenda hatua zingine, viwango vingine, kwa sababu hamjakubali kunyenyekea. Viburi viko mbele yenu. Ndio maana maandiko yanasema huwapa neema wanyenyekevu na huwashusha wenye kiburi. Always. Hii ishikilie na itakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kuna aina ya uponyaji utaupata tu kwa sababu kuna aina ya kiburi umekishinda. Huyu mama Myunani kuna kiburi alikishinda. Yale maneno ilikuwa sio rahisi kuyavumilia. Alikuwa na uwezo wa kukunja mdomo na kuondoka. Nimekutana nao mimi wengi sana. Wengi sana. Wengi sana. Nimekutana nao wengi sana. Ana tatizo lakini ana kiburi. So kuna aina ya maneno tu kimwambia unaona ndani yake ameshakuchukia. Ya, anapeleka na taarifa kwa watu. Yule mtumishi uliyenipa namba bwana, anadharau sana, anadharau sana. Hawezi mimi akaniambia maneno kama hayo. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Yesu anamwambia nini? Kwa sababu ya neno hili, yani lile neno lilikuwa lina confirm kwamba ameshinda kiburi. Huyu mama alikuwa tested kwenye kiburi. Kama angefeli asingepokea uponyaji. Kwa sababu si angeondoka. Kwa sababu kiburi, moja ya sababu kiburi huwa inaleta masuluhisho.
Yaani pale pale unakunja mdomo unaondoka, sirudi tena kwenye hili kanisa, simsikilizi tena huyu Yesu.